Walaysa hadha maksuran ala lailati nisfi min Shaabana faqat, na hili jambo la kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashusha msamaha wake juu ya viumbe vyake sio katika usiku wa nusu ya mwezi wa Shaabani peke yake, bal qala sallallahu alayhi wasallam, bali amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, tuftahu abwabul jannati, inafunguliwa milango ya pepo. Sikiliza vizuri hapa eh? Inafunguliwa milango ya pepo yaumal ithnaini, siku ya Jumatatu, wa yaumal khamisi, na siku ya Alhamisi ambayo ni jana imetupita. Milango ya pepo ya Allah siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis inafunguliwa na Allah jalla fi ula. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billah, anakwenda kusamehewa kila mja ambaye hamshirikishi Allah jalla fi ula. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotoa ofa. Hii ni ofa ambayo Mwenyezi Mungu jalla fi ula anaitoa kwa viumbe vyake. Kama leo ilivyo kwa wanadamu, watu wanawekeana ofa. Leo ukisikia ya kwamba kuna simu ambayo bei yake ni ghali, ambayo ni 300,000, lakini kuna ofa ni 150,000. Angalia watu leo wanavyouana kwenda kununua hizo simu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ofa imetolewa 150,000, imebaki 150,000. Kwa nini watu wasiuane? Lakini leo sisi kuna ofa ambazo Allah jalla fi ula anatupa za kutusamehe dhambi zetu, lakini ofa hizi hatuzijui. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Alhamisi milango ya pepo ya Allah inafunguliwa. Baada ya kufunguliwa, fayughfaru likulli abdin la yushriku billah, anasamehewa kila mja ambaye hamshirikishi Allah, illa rajulan, isipokuwa mtu, kanat bainahu wa baina akhihi shahna, alikuwa baina yake yeye na ndugu yake wana chuki. Unaona balaa shekhe, na leo chuki ndo zimejaa kwenye maisha yetu. Hatupendani, hatusaidiani, hatui pamoja kwenye mambo yetu. Leo Muislamu mwenzako akipatwa na shida na tatizo, wasema atakula jeuri yake, na bado huu mwaka naona kwake utakuwa mbaya zaidi, na mimi namuombea Allah azidi kuporomoka, tumuone akitembea kwa miguu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. A anta muslimu lhaqiqi, we ni muislamu wa kweli shekh? Waislamu wa kweli ruhamau bainahum, walikuwa wakihurumiana baina yao, lakini leo sisi hatuhurumiani shekh. Watu wanaombeana madhara, watu wanaombeana shida, tabu, matatizo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wote wanasamehewa isipokuwa mshirikina na yule ambaye baina yake yeye na ndugu yake hawaelewani, wanachuki. Napozungumza na ndugu yake, maana yake ni ndugu yako Muislamu au ndugu yako katika damu. Kuna watu leo ni ndugu tumbo moja, lakini hawaelewani shekh. Yule akipita mashariki na huyo akipita magharibi. Leo kuna watu hapa hawaelewani hata na wazazi wao, wazazi ambao wamefight, wamejinyima, wamekula ngumu ya maisha, lengo akusomesha wewe uje uishi maisha ya raha, uje upate happiness kwenye maisha. Lakini leo baada ya kupata kazi, baada ya kupata nafasi nzuri, unaona kwamba mzazi wako hakufai tena, unapita nyuma nyuma huko. Hata ukiambiwa mzazi wako shekhe, wallahi ana shida moja mbili tatu, jana alikuwa maututi, majirani wameamua kumpeleka hospitali, basi kamuone mzazi wako. Asema hapana bwana, atajipanga, alikula raha wakati wa ujana wake, aache na mimi nile raha yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fayuqalu, inasemwa wakati huo kwa wale ambao hawaelewani, hawasikilizani, andhiru hadhaini, waacheni hawa watu wawili kwanza, wasubirisheni watu wawili hawa wasiweze kuupata msamaha wa Allah, Hata yastaliha, hata yastaliha, hata yastaliha, mpaka waelewane, mpaka waelewane, mpaka waelewane. Mtume karudia mara hizo mara tatu. Sasa jiulize ndugu yangu katika imani, je, wewe na ndugu yako hamuna chuki? Je, wewe na jirani yako hamuna chuki? Je, wewe na mzazi wako hamuna chuki? Lau kama chuki ipo, lau kama kinyongo kipo, lau kutokuelewana kupo, basi tambua ofa hizi zote ambazo Allah jalla fi ula anazitoa kwa viumbe vyake na kwa waja wake, uko mbali kabisa upati ofa kama hizi. Na ndiyo maana huwa tunalilia sana, huwa tunasema sana juu ya Waislamu, inapokaribia Ramadhan watu wasameheane. Wewe ambaye huelewani na mwenzako, jaribu kumtafuta, muombe msamaha, hata kama wewe ndio alikukosea, lakini kila ukimwangalia jamaa yako ana kibri, ana jeuri ya kwamba hayuko tayari kurudi nyuma kukuomba msamaha. Mfate kwa ajili ya maslahi yako ya mwezi wa Ramadhan, mfate, muombe msamaha. Ndugu yangu, ni kweli najua yalipitika mambo mengi mpaka mimi na wewe hatuelewani, lakini leo nimekuja liajili llahi jalla fi ula, naomba unisamehe kwa kila ambacho mimi nimekukosea. Angalau tukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhan, mimi na wewe tuwe ni wasafi, tupate ubora wa fadhila na ujra wa mwezi wa Ramadhan. Jaribu kwenda. Kwa sababu gani? Wewe ambaye kwamba utakuwa tayari wa kwanza kwenda kutafuta amani kwa mwenzako, wewe ndo unakuwa bora zaidi kwa Allah kuliko yule. Ndiyo maana wapenzi katika imani, uongo ikawa umeruhusika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Na munisikilize vizuri hapa, sio kasema shekhe ashaanza kuturuhusu kuzungumza uongo. Si mimi, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lengo ni nini? Lengo watu wanahitaji umoja, upendo, ushirikiano, mpaka ikaruhusika kwenye jambo hilo. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya vita, shekhe. Ikiwa lau mathalan utatumika uongo, vita vile watu wasipigane, wasiumizane, wasiuane, tumia uongo ambao utawafanya watu wasipigane, shekhe. Hii ni sheria. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema alharbu khudaa, vita ni kuadaana. Una uwezo wa kupenyeza uongo bwana. Hata kama mfano sasa hivi jihadi watu wanahisi hakuna, lakini kuna watu wawili hawaelewani, tumia uongo basi, tumia uongo shekh. Umewaona watu wameshikana mashati bwana, watu wanapelekana bwana, ingia katikati pale shekh. Jamani, salamu alaykum, alaikum salam, kidogo bwana, ni hivi na hivi. Tumia maneno ambayo hata kama ni ya uongo, lakini ule ugomvi usifanye nini, usikuwepo. Lakini sehemu ya pili, unapotaka kuishi kwa amani na mke wako shekh, una mke zaidi ya mmoja, uongo unatumika shekh. Halo, mnielewe vizuri, munielewe hapo, sio wale wenye nyumba ndogo ambazo kwamba hazijulikani kisheria, ni vimada na mahawara huko nje huko, tena wale wanalala vizuri, wanakula vizuri kuliko wake zao shekh. Mtihani huo shekhe. Nazungumzia mtu ambaye mwenye wake wawili na kwenda mbele. Kuna kitu kinaitwa moyo huu. Huu moyo huu, mapenzi yake, unapopenda mwanamke huwezi kumpenda mwanamke huyu na mwanamke huyu sawa. Hilo Allah jalla fi ula amelisema, hamuwezi kufanya usawa na uadilifu baina ya wanawake. Usawa huu ni usawa wa mapenzi. Ninavyompenda mke wa kwanza sivyo ninavyompenda mke wa ngapi? Wa pili. Lakini ukiwa na mke wa kwanza unajaribu kumpa maneno mazito, mke wangu, jinsi ninavyokupenda, ndiyo maana nimekuletea mke mwenzako awe msaidizi wako, akusaidie kazi za nyumbani, mtumishe unavyotaka. Huyu ni kama kijakazi cha, yani unampa mpaka kichwa kinavimba, anajua ala, kumbe huyu ameletwa kama kijakazi, kumbe umempiga mbili bila.
Unavyompenda mke mdogo ni tofauti na unavyompenda mke. Tumia maneno ya busara. Lakini sehemu ya tatu ni baina ya watu ambao kwamba wamekosana, wakionana watemeana mate, wakionana watukanana. Tena wewe nakwambia wewe, siku nyingine ukipita mbele ya mlango wangu na kata kichwa chako wewe. Ukaona hapa hii ni hatari shekh, hawa ni ndugu wa damu kabisa shekh, hawaelewani hivi. Ukaamua kutumia mbinu shekh, ukaenda kwa yule ambaye kwamba alomshikia panga mwenzake, kamwambia ndugu yangu, salamu alaykum. Wa alaikum salam. Ndugu yangu, nimekuja, yule ndugu yako ambaye kwamba amepita hapa mpaka sasa amekosa amani, amekaa nyumbani analia, ameamua kunituma mimi nije nimuombee msamaha, anataka umsamehe, anajutia makosa yake. Kumbe wala hujatumwa, kiherehere chako tu, hujatumwa shekhe. Lakini wajaribu kumpa yale maneno mpaka aamini ya kwamba ala, kumbe amejua makosa yake, sawa, mimi basi sina shida na yeye, sina shida na yeye, maadamu ametambua kosa lake, sina shida na yeye. Alafu unatoka pale unaenda kwa yule ambaye unadai kakutuma na wala hakukutuma. Ndugu yangu we, yule bwana baada ya pale alijuta sana na ameomba msamaha sana kwa Allah, lakini anahisi msamaha huu kuupata hawezi mbele ya Allah mpaka wewe umsamehe. Anajutia makosa yake bwana, yuko tayari kurudi nyuma kutaka kuwa pamoja na wewe. Ah, basi kama ni hivyo mimi sina shida. Sasa mnakutana, salamu alaykum, wa alaykum salam, mwakumbatiana, kumbe uongo ndo umetumika sehemu hiyo. Halo, mwanielewa Kiswahili? Lakini hapo kwa hiyo ikiwa uongo unatumika kuwapatanisha wale ambao waliokosana, ina maana ya kwamba kukosana ni jambo baya. Acheni chuki, acheni vinyongo. Leo watu wanaswali kwenye swafu pamoja hapa, Allahu akbar, lakini ukiangalia huyu aliyesimama na huyu hawaelewani shekh. Ni hiyo swala ndo imewakutanisha hapa. Anatamani lao wavunje swala, enda upande mwingine. Sasa huu ni undugu wa kiasi gani shekh? Kwa hiyo wapenzi katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba siku ya juma ngapi? Siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu milango ya pepo ya Allah inafunguliwa. Inapofunguliwa, linalofuata anasamehewa kila mwanadamu, kila Muislamu, kila mu'min, isipokuwa yule mshirikina na wale ambao hawaelewani. Allah anasema hebu wasubirisheni hawa ambao hawaelewani mpaka wapatane, ndo watapata msamaha wangu. Kwa hiyo kama tunahitaji msamaha wa Allah, tusiwe na chuki baina yetu sisi Waislamu. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2565. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2970.